Naam, karibu tena. Wakazi wa kaunti ya Kajiado wanaishi kwa hofu ya kuambukizwa virusi vya korona na watu wanaotorokea kaunti hiyo baada ya Nairobi kufungwa. Mwanamke mmoja aliyetoroka mtaani Eastleigh hapa jijini Nairobi na kutorokea huko amewekwa kwenye karantini. Nancy Kering anaarifu zaidi.
Mwanamke mwenye umri wa makamo na watoto wake wamepelekwa kwenye karantini ya lazima baada ya wao kutorokea mjini Namanga, kaunti ya Kajiado kutoka Eastleigh, Nairobi, baada ya wakazi kufungiwa kutotoka nje kwa siku 15. Majirani na wazee wa nyumba kumi wamekashifu kitendo hiki wakisema kuwa mwanamke huyu amekaa Eastleigh kwa muda wa miezi 3 iliyopita.
Kuna mambo inaendelea na tunashangaa sana, kwa sababu kama watu wanaanza toka Nairobi na ilisemekana watu watoki Nairobi mpaka Namanga na bado inaendelea. Saa hii tunaposimama hapa, kuna dada ako na watoto wawili ametoka, alikuwa Eastleigh zaidi ya mwezi 3, na leo ameingia Namanga kupitia roadblock kuanzia Nairobi mpaka Namanga, na tunashangaa kwa sababu inaonyesha basi hakuna kazi inafanywa kuanzia Kitengela mpaka Isenya mpaka mtu afike hapa Namanga, inaonekana hakuna kazi serikali anafanya huko.
Hiyo ugonjwa ikifika hapa Masaini inakuja kutumaliza, kwa sababu sisi wa Masai sio rahisi kutenganika sana, tunaweza kuisha kwa mara moja. Tunaomba serikali.
Sasa wakazi wanaishi kwani kaunti imepakana na Nairobi na Tanzania, na kusema kuwa wengi wanaingia humu licha ya vizuizi kuwekwa barabarani.
Hii maneno irekebishwe na angaliwe, kwa sababu tunaona basi watu watakuja kuambukizwa magonjwa kutoka Eastleigh na hata watu wengine saa hii mpaka hapa tunaenda mahali ingine. Kuna wengine kutoka Tanzania wamekaa na ameingia leo na bado anaendelea kuingia Kenya. Nataka roadblock iangalie kama wale maofisa wameshindwa kazi au wale watu ambao waaminifu asimame kuendelea na kazi, kwa sababu serikali yetu ya Kenya ameweka mkakati, rais wetu ametangaza, na tunataka tusimame kuhakikisha watu wameshukuliwa hatua.
Kinasa sauti chetu kilimnasa mama huyu akieleza jinsi alivyopitishwa katika vizuizi na kuingia Namanga.
Hiyo roadblock taxi haikusimamishwa pale.
Nilisimamishwa, lakini niliongea wa huko Isinya, huyo mwenye alikuwa amebeba na taksi, kazini yangu alikuwa amemwambia nitapita hapo, so asinisumbue polisi.
Alafu gari mlisafiri mkiwa wangapi?
Mimi na watoto wangu na dereva.
Kwa hivyo na uwezi jua huyo dereva.
Mkuu wa polisi Kajiado ya Kati Daudi Lonyorokwe amewasihi wakazi wa Kajiado kuwa waangalifu kwa wageni na kutoa habari kwa polisi wakiwaona.
Kulingana na ripoti ile tuko naye, alienda kuona watoto wake huko Eastleigh, lakini amewekwa quarantine na amechukuliwa samples ambayo tunangojea kujua kuthibitisha hali yake, lakini atakaa quarantine for 2 weeks. So tunaomba wananchi wachukue tahadhari kwamba wachukue tahadhari ile kulingana na directives.
Wakazi wa kaunti ya Kajiado wameomba serikali kutilia maanani mikakati ambazo zimewekwa katika vizuizi vya kuzuia watu kutoka upande wa Nairobi na upande wa Tanzania ili kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.